Na kusalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Na kukaribisha kwa njia ya kipekee katika himizo letu la asubuhi ya leo. Karibu tuandamane pamoja katika neno la Bwana. Leo tutajifundisha kutokana na hadithi inayopatikana katika kitabu cha Wafalme, fungu letu kuu likiwa ni Wafalme wa Pili 19 mstari wa 14. Naomba tuingie katika maombi ili tusome neno la Bwana. Mtakatifu, mtakatifu Baba wetu na Mungu wetu, tunainua na kusifu jina lako, maana ni wewe tu unayestahili. Asante kwa sababu ya neema yako umetupa asubuhi ya leo, na zaidi ya yote umetupatia nafasi ili tushiriki katika neno lako. Andamana nasi e Mungu wetu katika neno hili tangia mwanzo hadi tamati yake. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Mpendwa, asubuhi ya leo ningependa tushiriki katika neno la Bwana tukihimizana katika hadithi inayopatikana katika kitabu cha Wafalme wa Pili kuanzia 18 hadi 19, lakini tutasoma mafungu chache ili tupate neno la Mungu linatufundisha nini. Leo tutajifundisha kuhusu kumkabidhi Bwana, na fungu kuu litapatikana katika kitabu cha Wafalme wa Pili 19 mstari wa 14. Hapa Biblia inasema hivi: Basi Hezekia akaupokea waraka katika mikono ya wale wajumbe, akausoma. Kisha Hezekia akapanda akaingia katika nyumba ya Bwana, akaukunjua mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Asante mpendwa, Biblia inatupatia hadithi la tukio iliyotokea katika uongozi wa mtumishi wa Mungu Mfalme Hezekia. Ikatokea ya kwamba mfalme wa Ashuru akawatuma watu wake ili wapatie ujumbe mfalme Hezekia. Hezekia kwa kuelewa ya kwamba hiyo lilikuwa uchokozi, akashangaa afanye nini. Akajaribu ili aweke neno hile mbele ya Bwana. Hebu niseme hivi mpendwa, jambo lolote litakalo kukumba ni vizuri neno hilo ulikabidhi kwa Bwana. Bwana asifiwe. Katika tukio hili tuanzie mstari wa 10, kitabu cha Wafalme wa Pili 18 kuanzia mstari wa 13 ili tuone vile ilivyotokea. Biblia inasema hivi: ikawa katika mwaka wa 14 wa kumiliki kwake mfalme Hezekia, Senakeribu mfalme wa Ashuru akapanda ili kupigana na miji yote ya Yuda yenye boma akaitoa. Inaleta hadithi ya kwamba yule mfalme wa Ashuru aliamua kupigana na ufalme wa Yuda iliyokuwa iliongozwa na Hezekia. Na si hivyo tu, Ashuru walifanya kuleta vitisho nyingi katika maisha ya Wayuda. Kwa mfano, katika mstari wa 17, kitabu hicho ambacho tunasoma ni Wafalme wa Pili 18 mstari wa 17, inasema hivi: mfalme wa Ashuru akatuma jemedari wake na mkuu wa matowashi na amiri wake toka Lakishi kwa mfalme Hezekia huku Yerusalemu pamoja na jeshi kubwa, nao wakakwea wakafika Yerusalemu. Huyu mfalme wa Ashuru akatuma jeshi lake ili wauteke mji wa Yerusalemu pale Hezekia aliyokuwa. Ukumbuke ya kwamba kabla ya hili tukio, mfalme wa Ashuru alikwisha tuma ujumbe kwa Hezekia, na Hezekia akafanya kumlipa fidia, akatoa dhahabu zile zilikuwa hekaluni akampa.
Baadaye bado tunapata mfalme huyu wa Ashuri akileta vitisho vingi katika maisha ya Wayahudi. Katika mstari wa 20 Biblia inasema hivi: wewe wasema, lakini ni maneno yasiyo na maana, kwamba lipo shauri na lipo nguvu kwa vitu hivi. Basi unamtumainie nani hata ukaniasi mimi? Yaani yule mfalme kwa kujivuna kwake akakuja kwa Hezekia, akatuma ujumbe akamwambia, wewe unasema uko na tumaini, tumaini lako liko wapi? Ni nini litakusaidia katika nguvu zangu? Mstari wa 22 Biblia inasema hivi: lakini mkiniambia tumaini lenu lipo kwa Bwana Mungu wenu, je, si yeye ambaye Hezekia ameondoa mahali pake juu na madhabahu zake, akawaambia watu wa Yuda na Yerusalemu, sujuduni mbele ya madhabahu hii hapa Yerusalemu. Biblia inasema kando na kumtisha Hezekia, alimtisha akimtajia tumaini lake, yaani Mungu Baba aliyekuwa anaongoza watu wa Yuda. Katika mstari wa 29 Biblia inasema hivi, katika hadithi hili inasema hivi: mfalme akasema hivi, Hezekia asiwadanganye, kwa maana hataweza kuwaokoa katika katika mkono wake. Yaani mfalme huyu kando na kumtishia Hezekia kama maisha yake kwa binafsi, kando na kumtishia kwa maisha yake na imani yake kwa Mungu, yeye bado alienda hata kwa waraia, hata kwa watu, akaeneza uvumi hiyo akiwaambia waogope, maana hata Hezekia hata Mungu hawawezi wakawasaidia katika mikono yake. Mstari wa 30 tunasoma pamoja. Biblia inasema hivi, mstari wa 30, tuko katika kitabu cha Wafalme wa Pili 18, tunasoma mstari wa 30. Wala Hezekia asiwatumainishe katika Bwana akisema, hakika Bwana atakuokoa, wala mji huu hautaitiwa mkononi mwa mfalme wa Ashuri. Yaani mpaka wale watu pia raia wa mji wa Yerusalemu wakasikia ujumbe kutoka kwa ule mfalme wa Ashuri ya kwamba si Hezekia si wala Mungu atawasaidia katika mateso inayokuja. Hebu niseme hivi mpendwa, wakati mwingine katika maisha yetu tunapitia changamoto yasiyoweza kusemekana. Mambo yanayotuandama ni mambo makubwa mno. Huku tunaandamana, tunafuatwa na mambo ya kupoteza pesa, huku tunafuatwa na mambo ya familia. Yaani mpendwa, wakati mwingine katika maisha yetu tunaweza kuwa tunafuatwa na mambo tofauti tofauti. Hebu nikupee hakikisho kutoka kwa neno la Mungu. Wafalme wa Pili 19 mstari wake ni wa 6, Biblia inasema hivi: Isaya akawaambia, mwambieni Bwana wenu neno hili, Bwana asema hivi, asiogope maneno hayo aliyosikia, ambayo watumishi wa mfalme wa Ashuri amemtukana. Hebu sikia mpendwa, hapa neno la Mungu linasema hivi: japo ni kweli Yahudi walipata tisho, Hezekia alipata tisho kutoka kwa Ashuri, neno la Mungu bado lilimjia likimwambia asiogope, kwa sababu huyu mfalme wa Ashuri hamwezi fanya chochote, maana yeye yu na Mungu aliye hai, Bwana wetu wa mbinguni. Bwana asifiwe. Hebu niseme hivi, ni kweli hata sisi katika maisha yetu tunaweza kuwa tunafuatwa na mambo mengi. Maisha yetu yanatishiwa na vitu vingi vinavyotufuata. Katika kitabu cha Zaburi 56 mstari wa 2, Biblia inasema hivi: Adui zangu wanataka kunimeza mchana kutwa, maana waletao vita juu yangu kwa kiburi ni wengi. Hata wewe labda unaweza jiishi hivyo, unaweza jisikia ya kana kwamba maisha yako yametishwa, maisha yako iko hatarini, kwa sababu wale wanaotaka kukumaliza ni wengi. Vitu vinavyokukutishia katika maisha yako ni mingi, lakini Biblia inatuambia tusihofu. Bwana asifiwe. Zaburi 55, Zaburi 55 mstari wa 3. Kwa sababu ya sauti ya adui, kwa sababu ya dhuluma yake yule mwovu, kwa maana wananitupia uovu na kwa ghadhabu wananiudhi. Ni kweli hata vile Daudi alivyokuwa anajisikia katika maneno haya katika kitabu cha Zaburi, nasi tunaweza kuwa tunasikia hivyo, tunaweza kuwa tunapitia changamoto haya yote, lakini neno la Mungu kwetu linasema Mungu ametusikia. Sikia vile Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 54, Zaburi 54 mstari wake ni wa 9. Zaburi 54 mstari wa 9 inasema hivi: yeye aliyelitia sikio mahali pake asisikie? Yeye aliyelifanya jicho asilione? Swali hili linatukumbusha ya kwamba Mungu wetu yuna uwezo wa kuona tunapopitia changamoto yoyote. Mungu wetu yeye yu karibu nasi tunapopitia jambo lolote. Zaburi 34 mstari wa 14, Biblia inatuambia jambo. Zaburi 34 mstari wake ni wa 17, Biblia inasema hivi: je, atatawala mtu aichukiae haki hata moja? Nawe je, atatawala mtu aichukiae haki hata moja? Naye je, atahukumiwa mkosa aliye na haki na mwenye nguvu? Mpendwa, Biblia linatufundisha ya kwamba Mungu hawezi liacha mtu wake katika mambo yoyote. Anapopitia changamoto yoyote, yeye Mungu yu karibu nawe. Naye hebu mpendwa, weka tumaini lako katika Mungu aliye hai. Tumtumainie Mungu katika mambo yako yote. Zaburi 124 tutasoma mstari wa 2. Biblia inasema hivi: kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walipotushambulia. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walipotushambulia, papo hapo wangetumeza hai, hasira yao ilipowaka juu yetu. Biblia inasema kama si Mungu angekuwa upande wetu, maadui wetu wanadamu wanaotuandama wangetumaliza. Lakini mpendwa, sikia, vita hivi si vyetu, yeye Mungu ndiye mwenye vita. Biblia inasema hivi katika Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili, Biblia inasema hivi, Mambo ya Nyakati, asante. Mambo ya Nyakati 20 wa pili 20 mstari wake ni wa 15. Biblia inasema hivi, mstari wa 15, akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu bali ni ya Mungu. Bwana asifiwe. Biblia inatufundisha mpendwa, ya kwamba mambo yanapotuandama tusiogope, tusihofu jambo lolote. Kwa nini? Kwa sababu vita hivi si vyetu. Japo tunapigana na nguvu zisizoonekana, Japo tunaandamwa na mambo ya mazito, Biblia inatufundishwa mpendwa, usiogope. Tusiogope kwa sababu vita si vyetu, Mungu wetu yu pamoja nasi. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 3 mstari wake ni wa 22, Biblia inasema hivi. Kumbukumbu la Torati 3 mstari wake ni wa 22, Biblia inasema hivi: msiwache, kwa kuwa Bwana Mungu wenu ndiye awapiganiaye. Bwana asifiwe. Mungu wetu yeye ndiye anatupigania. Sisi tusiogope, sisi tumtegemee kila wakati, kwa sababu yeye ndiye anatupatia uwezo wa kushinda. Bwana asifiwe. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wake ni wa 7. Biblia inasema hivi: Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele zako kwa njia saba. Nirudie fungu hili. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele zako kwa njia saba. Bwana asifiwe. Bado tunapata hakikisho katika neno la Bwana ya kwamba Mungu wetu yu pamoja nasi. Yeye atatupa ushindi katika mambo yote yanayotukumba, hata tunapopatikana katika jambo ngumu namna gani, hata tunaposumbuka kwa njia ya aina gani, yeye Mungu bado anatupatia hakikisho ya kwamba atatushindia. Bwana asifiwe. Basi mpendwa, inafaa tuyakabidhi mambo yetu yote kwa Mungu kama vile alivyofanya Mfalme Hezekia. Tulikuwa tunasoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili 19 mstari wake ni wa 15. Biblia inasema hivi: naye Hezekia akaomba mbele za Bwana akasema, Ee Bwana Mungu wa Israeli, ukae juu ya makerubi, wewe naam, wewe peke yako ndiye Mungu wa mfalme ya wafalme zote za dunia. Wewe ndiye uliyeziumba mbingu na nchi. Mpendwa, Mfalme Hezekia alipoona mambo yamekuwa magumu, akaamua kukabidhi Mungu mambo yake. Hivyo ndivyo tunakusihi mpendwa, asubuhi ya leo, mambo yoyote yanayokuwa magumu kwetu tumkabidhi Bwana, naye atafanya jambo. Katika kitabu hicho cha Wafalme wa Pili 19 mstari wa 20, Biblia inasema hivi: ndipo Isaya mwana wa Amosi akapeleka ujumbe kwa Hezekia akisema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kwa kuwa umemwomba juu ya Senakeribu mfalme wa Ashuru, mimi nimekusikia. Bwana asifiwe. Mungu wetu atatusikia tunapokabidhi kwake mambo yanayokuwa mazito katika maisha yetu. Mpendwa, usiogope jambo lolote. Jambo lolote likiwa ngumu katika maisha yako, jambo lolote linalokusumbua katika maisha yako, wewe usiogope. Sisi tusiogope, maana tunaye Mungu, Mungu mkuu anayejua shida zetu, anayeelewa mambo yanayotukabidhi. Naye tutakapomuomba, naye tutakapomkabidhi mambo yetu yote, yeye atatusikia. Bwana asifiwe. Mpendwa, nakusihi asubuhi ya leo, mambo ya uoga lisiwe ndani yako, mambo ya kuogopa lisiwe ndani yako, lakini katika mambo yote ukumbuke, tukimkabidhi Bwana mambo yetu, yeye atatenda. Bwana asifiwe. Mpendwa, mkabidhi Bwana mambo yako yote, mwekee mambo yako yote katika njia ya maombi, kama vile Hezekia alivyofanya. Yeye alipoona mambo yanakuwa ngumu katika maisha yake, akachukua mambo hayo yote akayakabidhi mbeleni mwa Mungu katika hekalu. Hata na wewe mpendwa, mkabidhi Bwana mambo yako yote, naye atatenda. Bwana asifiwe. Naomba Mungu wetu akubariki, akusaidie katika mambo yote. Jambo lolote lililo ngumu katika maisha yetu, yeye atushindie. Mungu akubariki. Tuombe ili tumalize kipindi. Tunaomba. Mfalme wetu, Mungu wa miungu yote, wewe unayojua tunaposumbuka na mambo yoyote katika maisha yetu, asubuhi ya leo tunainua na kusifu jina lako, maana katika wema wako umetupatia neno lako. E Mungu wetu, tunakabidhi neno hili mkononi mwako kwa njia ya kipekee. Roho wako Mtakatifu aweke neno hili ndani letu, ili neno hili lituongoze katika maisha yetu. Bariki kila mmoja wetu, bariki kila mmoja wetu, e Mungu wetu. Na tutakaposumbuka na jambo lolote litakalokuwa ngumu katika maisha yetu, utukumbushe kuyakabidhi kwako, ili wewe ututendee. Kumbuka vile ulitendee Hezekia, e Mungu wetu, hata nasi tunaomba ututendee. Asante kwa sababu tunajua utatenda. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Mungu akubariki sana mpendwa, uwe na asubuhi njema. Mungu akubariki.